Niko tayari kushirikiana na uongozi wa shule, kushirikiana na wazazi wenzangu kuweza kuweka maendeleo ya shule yetu kuonekana, si kwa maneno tu, bali kwa vitendo.
Tutaandaa mipango kazi, wazazi watafyatua matofali, tutakusanya mawe, tutaleta kupitia kwenye misitu ya kijiji na msitu wa shule, tutafyatua mbao.
Tuchangie, tuchimbe maji yetu hapa shuleni ili tufute hilo tatizo moja kwa moja, kwa sababu tuna uwezo na tunataka na tunaweza.
Sisi hapa tutafaidika kwamba sasa tuna watu ambao wanajua wanachokizungumza na wanajua wanalenga wapi, na ni taasisi ambayo inasikika Tanzania nzima. Ukisema HakiElimu hakuna mtu asiyefahamu.
Nashukuru sana kuona kwamba hii shule wanazidi kuimarisha na kuiweka katika shule zinazoitwa shule za heshima.
Yaani sasa hivi nasoma kwa juhudi, yani nipo kwa moyo mmoja. Yaani nasoma kwa juhudi, yani sitaki wastani wao 30, nataka nipige hata 80 huko hata 90 yani.
HakiElimu ni shirika la kijamii lililoanzishwa mwaka 2001 ambalo linajishughulisha na masuala ya demokrasia, utawala na elimu bora, ambapo dira yake ni kuona Tanzania yenye uwazi, haki na demokrasia, na watu wote wakipata fursa ya kupata elimu inayochochea usawa, ubunifu na fikra tunduizi. HakiElimu imekuwa ikitumia mbinu ya haki na usawa kwa binadamu katika elimu na kusisitiza ubora katika kujifunza, usawa, utawala na ushiriki makini kwa wananchi katika kuboresha elimu na demokrasia. Mwaka 2012, shirika la HakiElimu lilizindua mpango mkakati wa miaka 5 ambao ni mpango wa kuiwezesha jamii katika kubadili mfumo wa shule na kuathiri utungaji wa sera na utekelezaji wake kwa kutoa nafasi kwa wananchi kushiriki, kuchochea midahalo yenye ubunifu na kushirikiana na wadau ili kuongeza ushiriki, uwajibikaji, uwazi na haki kwa jamii.
Mpango huu unalenga kufanikisha mambo makuu matatu ambayo lengo la kwanza ni kuhakikisha kwamba watoto wako shule, wenye umri wa kwenda shule wote wako shule na wanajifunza kikamilifu. Lengo la pili ni kuona kwamba wananchi wanawajibika kikamilifu kuleta maendeleo ya shule zao. Lakini vile vile tukasema kwamba wananchi hawawezi kushiriki moja kwa moja bila kupata taarifa za kutosha, taarifa zinazohusiana na sera, taarifa zinazohusiana na shughuli mbalimbali za maendeleo ya elimu nchini. Kwa hiyo katika lengo hili tunalenga kuhakikisha kwamba wananchi wanapata taarifa za kutosha ili kukuza ushiriki wao katika shughuli za maendeleo ya elimu. Na lengo la tatu, katika kipindi cha miaka 5 ijayo tunalenga kuona kwamba serikali inawajibika kutoa huduma.
Tangu mwaka 2005, HakiElimu imefanya kampeni mbalimbali za kuwahamasisha wananchi kuzingatia ubora wa elimu, uwazi na uwajibikaji katika elimu pamoja na utawala na demokrasia. Katika utekelezaji wa mpango huu wa mwaka 2012 hadi 2016, HakiElimu imechagua shule 5 za mfano ambazo ni shule ya msingi Umoja iliyoko Arusha vijijini, shule ya msingi Mugumu B iliyoko wilaya ya Serengeti mkoani Mara, shule ya sekondari Kariakoo iliyoko Tabora mjini, shule ya msingi Mwisenge iliyoko Musoma pamoja na shule ya msingi Mkabogo iliyoko Kigoma.
Uchaguzi wa shule hizi tano ni mojawapo ya mikakati tuliyojiwekea ambayo shule hizi tutazitumia kama ni mfano katika kuonyesha namna gani changamoto mbalimbali zilizo kwenye jamii zinaweza kufanyiwa kazi na kuleta mabadiliko. Shule tano hizi tunafanya kazi za namna hii katika wilaya zingine 9. Kwa jumla ni wilaya 10. Kwa nini tumeamua kufanya hivi? Tuna imani kwamba Watanzania wote wanahitaji maendeleo, lakini maendeleo huwa yanakuja haraka kama watu wanaweza kujifunza kutokana na tendaji bora zilizopo. Sasa shule hizi takriban 42 ambazo tunafanya nazo kazi kwa Tanzania nzima, tunalenga kutekeleza baadhi ya mambo ambayo yatasababisha angalau kukuza kiwango cha elimu ndani ya jamii husika, lakini hizi kama mfano zitumike kusaidia kueneza Utendaji bora kwenye shule nyingine nyingi ambazo ziko Tanzania hii.
Kikubwa ambacho tumeanza nacho na tumeanza toka mwaka jana ilikuwa ni kutoa mafunzo kwa hizi kamati za shule. Kamati za shule ambazo tunafanya nazo zote, ukijumlisha pia na hizi shule zetu za mfano ambazo ni model school. Kikubwa ilikuwa ni kuwajengea uwezo wajumbe wote wa kamati, kamati nzima, kuelewa nini wanapaswa kufanya, majukumu yao ya msingi, ili waweze kuelewa kwamba wanapokuwa wajumbe wa kamati au kamati kama kamati ambayo ni timu, inajua inafanya nini kuhakikisha kwamba wanatekeleza majukumu yao ya usimamizi wa shule kwa kushirikiana na uongozi wa shule ili kufikia malengo ambayo yanakuwa yanapaswa katika kuelekea upatikanaji wa elimu bora.
Tangu kuanzishwa kwake, shirika la HakiElimu limesaidia kuwawezesha watu kuleta mabadiliko katika elimu na demokrasia nchini Tanzania. HakiElimu imewahabarisha wananchi, imechochea mijadala ya kuleta uelewa ambao umechagiza ushiriki wa wananchi katika kuleta mabadiliko katika elimu. Ikiwa shule nyingi hapa nchini zinakabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo utoro wa wanafunzi, upungufu wa walimu na upungufu wa nyumba za walimu, ukosefu wa vifaa vya kufundishia na kujifunzia. Shirika la HakiElimu lilipata fursa ya kuitembelea shule ya msingi Umoja iliyoko Arusha vijijini, ikiwa ni mojawapo ya shule ya mfano ambayo inakabiliwa na changamoto ya kukosekana kwa maji safi na salama shuleni, ambapo inawalazimu wanafunzi kila siku kutembea umbali mrefu kwenda kuchota maji kwa ajili ya matumizi mbalimbali ya shuleni na kupelekea kupoteza muda mwingi wa masomo wakiwa katika harakati za kutafuta maji.
Hakuna mtu yeyote anayeweza kuinua elimu Tanzania kama si mzazi yeye mwenyewe au mwananchi yeye mwenyewe. Shule hii si ya wazazi tu peke yao ambao watoto wao wako hapa, lakini ya jamii nzima, si ndio? Tusiishie kuchangia michango ambayo inajenga majengo, si ndio? Lakini tuchangie pia kwa kuangalia, je, walimu wetu wako katika mazingira mazuri ya kufundishia? Je, walimu wetu wana maadili? Wanafuata maadili ya ualimu ya kufundisha watoto wetu na kuwalea watoto wetu? Je, walimu wetu wana motisha na tunawajali na tunawaheshimu kama walimu, na wao wanajiheshimu kama walimu wa kufundisha watoto wetu? Lakini wakifundishwa wanajifunza. Matokeo ni yapi? Matokeo ni kwamba mtoto anamaliza darasa la 7 hajui kusoma na kuandika, au matokeo ni kwamba anachaguliwa kwenda kidato cha kwanza lakini hajui kusoma na kuandika. Ama matokeo ni kwamba wanamaliza shule wakiwa na ujuzi, hata asipochaguliwa kwenda kidato cha kwanza anaweza kurudi kijijini kama mtoto wa kike akaweza kuwa na ujuzi, na anapokuwa na familia yake baadaye atailea hiyo familia yake kwa ubora na hata apata mimba zisizotegemewa wala kupangwa. Na wale watoto wa kiume vivyo hivyo watarudi kijijini na wao wakiwa na ujuzi wa kuweza kuendeleza jamii zao. Hivyo basi sisi kama HakiElimu tumesema kwamba tunataka kushirikiana na shule ya Umoja, lakini tunashirikiana na wazazi, tunashirikiana na wanajamii na tunashirikiana na walimu. Watoto wanakuwa sasa ni sehemu yetu. Sisi tunataka tuwe kama wanajamii wa Umoja. Tunapochangia kimawazo, kifedha na chochote tutakachokuwa nacho, tunataka na jamii nayo ifanye hivyo hivyo. Mchangie kwa kufuatilia, kuhakikisha kwamba mtoto anaporudi nyumbani unaangalia madaftari yake. Je, anasoma? Nakubali kuna wazazi wengine wana changamoto ya kusoma. Nenda shuleni kamueleze mwalimu, kwa sababu jambo jingine ambalo tunataka kulifanya ni kuhakikisha kwamba wale wazazi wote wasiojua kusoma na kuandika wanajua kufanya hivyo. Ikiwezekana kuanzisha elimu ya watu wazima hapa Umoja kama wapo. Sehemu na mazingira ya kufundishia ni magumu sana, tunaelewa nchi nzima, lakini sisi Umoja tuwe tofauti, tumsaidie mwalimu. Walimu wakasema, jamani, watoto hawa wanabidi wakachote maji, lakini walimu wanajisikia vibaya kwa sababu muda wote huu watoto wanakwenda kuchota maji, wanachoka, ni watoto wadogo, si ndio? Na wakati mwingine wanakosa maji kabisa, watoto wanazimia shuleni. Kama hakuna maji, mtoto atatoroka shuleni, si ndio? Na kuna wanaotoroka kwa sababu hakuna maji, si ndivyo mlivyosema walimu? Na kuna wanaozimia kwa sababu wanakuwa wanakosa maji Na maji ni muhimu mwilini. Walimu wakasema mtusaidie vyote, lakini hicho ni muhimu zaidi. Watoto wapate maji kwanza, alafu mengine yatakuja baadaye. Kwa kusaidiana sisi kama HakiElimu, marafiki wa elimu, pamoja na nyinyi wanajamii. Sisi tuko tayari kufanya hivyo, kuwasaidia shule ya Umoja kuweza kuwa na maji hapa shuleni. Msishangilie, msaada huo hauji bure. Uwezo huo wa kujenga kisima hapa peke yetu hatuna. Tunahitaji msaada na mchango wenu wa hali na mali kwa 110%. Kama mko tayari, na sisi tunawasubiri, mtakapokuwa tayari mtatuambia.
Mimi ninachowaomba wazazi, hii ni bahati pekee tuliyoipata nilivyosikia maji. Mimi kweli hata mimi kuona mtoto wangu anaenda mferejini kuchota maji huwa sipendi, lakini nifanyaje? Na ni mazingira yetu. Tubanane na tuwaze, kuna kitu kinakuja hapa nyuma. Tuwaze kwamba hawa wageni tusiwaachie haraka, tuanzeje mapema.
Hapa tuna visima viwili, kimoja kiko Anglikana hapa na kimoja kiko ukanda wa juu, mwenyekiti wa kitongoji anakoishi. Tuangalie ukaribu ni upi, tuangalie kama tunaweza tukaomba kusaidiwa hii kisima iliyoko hapa karibu ikawekwa pump, ikawekwa generator, ikapampu maji, maji yanaweza kuwa hapa shuleni.
Hapa kuna watu wana mabomba manyumbani kwao, na mnaweza mkaekea shinikizo maji yatoke kule, tupate msaada uanzie kule ili yaendelee kutumika kama yanavyotumika haya ya kijiji. Kama itakuwa ndivyo hivyo, ni heri tuchangie mchango idriliwe hapa hapa shuleni. Maanake yale maji yalijaribishwa kufanywa kila mbinu, yao yanafungwa kule juu yaje yatoke hapa shuleni kwa ajili ya walimu na wanafunzi. Haijawezekana.
Mahesabu ndio itakayetupa urahisi wa mchango au kufanikiwa kwetu. Mi hata kwa maoni yangu, haya maji ndio nilikuwa naona yako karibu kwa hapa shuleni, sio yale ambao mnasema kwa Lado. Haya kama haya maji kweli yataweza kutusaidia hapa, ndio yana gharama nafuu.
Labda tuseme hivi, kama tunataka msaada, kuna hii rola tuliozika hapa chini. Hiyo rola itobolewe moja kwa moja iende mpaka pale kwenye kisima. Inavyowekwa pampu pale, inaunganishwa moja kwa moja ile rola kwenye pampu, inapampua hayo maji inakuja kwenye tenki hapa shuleni. Lakini kusema kuweka tenki pale, upampu maji yaingie kwenye ile tenki, uyafungulie kama maji ya mfereji, yaje yaingie hapa kwenye tenki, hiyo haitakuwepo.
Tungeliomba kwamba kwa sababu tumehitaji hilo wazo, tumpate mtaalamu wa maji atupe ushauri sahihi kwamba tunapokwenda kufanya maamuzi ni maamuzi yasiyokuletea wewe baadaye ya hasara au maamuzi ya kujutia. Sijui kama tunaelewana eh? Yaani tufanye kitu cha kitaalamu kabisa, tuepukane na mikosi na balaa, kwamba kama ni ile mtaalamu wa maji atatushauri kwamba hii maji tukipeleka kutoka pale kwa Lado kuja mpaka hapa yatatusaidia kabisa. Haya maji tukileta mpaka hapa yataisha kwa muda mfupi. Nafikiri ushauri wa kitaalamu utatusaidia kupeleka sasa hivi mambo yetu kuliko tufanye kwa haraka alafu baadaye unajikuta una shida ile ile ya zamani.
Mtasema anaenda kuletwa mtaalamu. Huyo mtaalamu anaweza kadanganywa danganywa, sema yaanzie huku. Yaanzie huku tupate maji ya kufunga. Hii akitoka kule iwe maji yale, zile rola zote zifungwe. Yawe maji yanakuja kwa ajili kila mtu achote kwenye tengi inayojulikana kwamba hapa ni maji ya kisima na haya ni kwa ajili ya wananchi wote, yaje mpaka hapa shuleni. Yakitokea kwa nani bomba wanasema watu aibu, sawa. Yakija hapa iwe kituo cha mwisho, watu wafate maji kwenye vituo, sio wafate maji manyumbani.
Sisi tunachohitaji ni maji itakaye supply shuleni basi, isitumike nje na shuleni. Anahitaji kunywa atakuja kwa utaratibu wa shule. Yale maji mnayesema kusupply ni gharama. Unafikiri yatafunguliwa kama koki mnayechota tu plastiki mnamwaga ovyo? Inahitaji petroli. Je, inarudi kwa nani achange petroli ile ya kusupply maji kuja shuleni? Si kwangu. Mimi ninachoomba tutazimini na tusiwe, ni bora tuchimbe. Mbona kile tumechimba mpaka leo hatutumii? Tuiache tukangoja tena bahati nasibu au tukajipanga tukasupply. Tunachotaje ni maji ambaye ni ya shule.
Mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa PADEP wafuatilie, wampate mtaalamu wakuja kutushauri nini cha kufanya tuweze kupata hayo maji.
Aidha, shirika la HakiElimu lilipata fursa ya kutembelea shule ya msingi Mugumu B iliyoko wilaya ya Serengeti mkoani Mara na kukutana na tatizo la walimu kutokufika shuleni kwa wakati. Hivyo basi, wamewataka walimu katika shule hiyo wawe wanafika shuleni kwa wakati mwafaka na wanafundisha kikamilifu, ikiwa ni pamoja na wazazi kuchukua hatua na kufuatilia maendeleo ya watoto wao.
Sasa hivi tukisema tusubiri kila kitu ifanye serikali, tunajidanganya, kwa sababu ile political will, utashi wa kisiasa kuweza kuboresha shule kwa sasa hivi haupo. Siasa imetawala sana na tunaonekana kama sasa tunachanganyikiwa, kwa sababu ukiangalia sasa hivi tumejikita sana, mtendaji wetu akisimama kwenye majukwaa wanazungumzia tumejenga shule nyingi, lakini ukianza kujiuliza mwenyewe umejenga shule nyingi za namna gani? Kuna shule zingine kilomita 1 kutoka bunge lilipo, mambo yanapoamliwa ya nchi hii wanakaa chini Ntyuka, Dodoma. Sasa hali ikoje huku Mugumu? Kama karibu na pale pa kuvutia fedha hali inakuwa hivyo, kule kwingine inakuwaje? Kwa tumekuja na zawadi ya kwanza, tumetoa kwenye hizi shule zote zawadi ya mipira, hizi shule zote na zingine Kambarage. Tumetoa counter book, tumetoa kalenda, tumetoa katiba, tumetoa kitabu cha mwalimu, tumetoa na rim paper na chaki. Lakini pia sasa, kwa sababu Mugumu B ni shule ya pekee na ya mfano ambao na nyinyi wadau sasa mnatakiwa kuendelea kuunga mkono hizi juhudi kama ambavyo tumezikuta hapa. Kielimu kwenye shule zetu zote tumechangia kiasi cha shilingi milioni 3. Lakini utaratibu uliokuwepo ni kwamba tunapaswa kuja hapa na kuona changamoto kubwa sana inayoikabili shule. Tumekuja tukuta changamoto nyingi, tumeanza mazungumzo muda mrefu na mwalimu, lakini kwa upembuzi wetu yakinifu na kwa kushirikiana na mwenyekiti wa kamati ya shule, mwalimu na sisi wafanyakazi wa HakiElimu, tukakuta madarasa mawili hayana madawati kabisa. Watoto wanaingia darasani wanatakiwa kuvua viatu nje ili wakakae chini kwenye darasa, na wana utaratibu ambao wamejiwekea angalau kulipiga deki darasa kila siku kwa ajili ya kupunguza vumbi. Lakini ile ikatuuma sana sisi. Bahati nzuri tukakuta kweli na kamati ya shule ina wataalamu wa hayo mambo, wakatushauri njia sahihi hapa, tutafute mbao zetu wenyewe, alafu tuite mafundi waje watengeneze hapa, itatuwezesha kupata madawati mengi sana. Na kwa kweli kwa hesabu ambayo tulipiga jana tukajikuta dawati moja shilingi 60,000. Kwa hiyo tutaweza kupata madawati 50 ambayo yatajaa kwenye vyumba vyote viwili vya madarasa. Wiki ijayo Jumatatu, sababu leo tunakwenda kununua mbao na tumemwambia fundi ikiwezekana hapa alete mafundi hata wakiwezekana 100 kidogo, ili Ijumaa tukabidhiane sisi tuondoke tukiona madawati yapo, na Jumatatu darasa la 6 na darasa la 5 waweze kukaa kwenye madawati. Sasa tujadiliane kwa pamoja na sisi, kwa sababu kuna changamoto ambazo tumeziona hapa shuleni. Kwanza, miundombinu bado, tunafanyaje? Pili, madawati bado, tunafanyaje? Tatu, hali ya ufaulu bado hatujaridhika nayo sana, tunafanyaje? Nne, weka shule yetu hiyo ya mfano miaka 4 ijayo, tunafanyaje?
Mimi nilikuwa ninapendekeza kwamba shule hii walimu waandae utaratibu wa maksi za wanafunzi, kwamba asipofikisha maksi fulani mwanafunzi huyu asiende darasa fulani. Hata wazazi wana taaluma. Kwa hiyo mzazi anaweza akatumia taaluma yake kwa ajili ya kuendeleza nini? Shule. Kwa hiyo ni kweli mimi ninaunga mkono 100% kwamba shule itakwenda.
Leo hii mimi ningeshauri kwamba Mugumu B kama wanasema vizuri, wanasema kwamba tunaomba mzazi amnunulie mtoto wake kitabu. Full stop. No need of making meandering here and there. No.
Tuseme kwamba Mugumu ni shule nzuri ya mfano, tunaomba ndio tayari Mugumu amefanya, alafu inaandikwa kwenye machapisho igeni. Sisi kwa mfano kama mimi nipotoka mahala mimi ni mwalimu mkuu, sasa naandikiwa barua kwamba iga mfano kutoka shule ya msingi wapi? Ndio.
Mimi nilikuwa naomba walimu tupewe mafunzo tuweze kuelewa hata huu mtaala wanaoongelea ni nini, kwa sababu hatuelewi ni nini wanachokiongelea. Maana hapa sisi tuna hii tunaita mihutasari ambayo ndio inatengenezwa kutoka kwenye mtaala. Mtaala wenyewe hatujawahi kuona wala hatujui.
Mara nyingi tuna mazoea ya kuona katika TV zetu shule za sekondari aidha shule za msingi katika miji na mikoa yetu iliyoko mijini, wanafunzi wakifanya makongamano. Hili pia inaweza kuwa changamoto katika kuiweka shule yetu ikawa ya mfano. Aidha walimu wetu au uongozi wa shule ukapanga ratiba katika wiki au katika mwezi, siku ya kufanya kongamano aidha na shule zetu za jirani au darasa kwa darasa.
Mimi nasema kwamba hili tuko tayari kulipokea na kulifanyia kazi, hasa mimi mwenyewe nikiwa rafiki mwanzilishi wa marafiki wa elimu tangu HakiElimu ilipoanza hapa Serengeti. Hili nitalifanyia kazi na nitalivalia njuga. Mratibu nimeshamdokeza nalo, tutalifanya kazi, na mratibu wangu namwamini sana, ana kiatu. Mwenyekiti yupo, tutatembea. Kitu ambacho tutakifanya, tutapanga kipaumbele kwamba ili shule yetu iwe modo. Tumeshayaorodhesha yako pale, tuanze na lipi? Tutaanza na moja moja, tutalipiga. Wakija wadau tuambia tumepanga haya tu, ili tumeshalipiga, si mnaliona?
Walimu wa shule hii wako tayari kushirikiana na wazazi kwa shughuli zote. Hata ukiangalia kwa mfano hela kidogo wanaweza changa wazazi, pamoja na kwamba wanachanga sio mfululizo mzuri, lakini hela inachangwa taratibu, inafanya kazi. Sidhani kama kuna mzazi ambaye amelalamika kwamba amechanga hela yake haikufanya kazi kama ilivyopangiwa. Mimi sijasikia.
Kama Rafiki HakiElimu wameahidi kwamba watatusaidia, na sisi kulingana na fedha tutakayokuwa tunapata labda kutoka serikalini tunanunua vile vitabu vya kutuwezesha. Kwa kweli tuko tayari. Yaani na vitabu uzuri tunavitunza vizuri, ingawa uwiano uliopo sasa hivi kitabu kimoja ni kama wanafunzi 10 na kitu. Kwa kweli tuna upungufu sana wa vitabu, lakini tukishapata vifaa hivyo vya kutuwezesha, kwa kweli tuko tayari.
Tutaendelea kusonga mbele, haturudi nyuma. Ile kauli ya kusema kwamba wanawake hawawezi, tunaweza. Tunaweza. Sasa hiyo model school ibadilike, itapanda, itakuwa mido. Sio model tena, itakuwa mido. Itakuwa mido. Nadhani baada ya muda mkirudi hapa kweli mtashuhudia kwa vitendo. Hatulali. Hatulali. Wakina mama, nadhani staff yangu inaongoza ni wakina mama 22 na wakina baba 6. Sasa wote hao kweli tutashindwa? Wamekamilika na sura zinameremeta. Kweli tufanye kazi usiku kucha, tuamke, watoto kweli watu waonekane kama ilivyokuwa zamani.
Kwenye CDG ya mwaka huu ni lazima nijitahidi ya kwamba at least tuna convert sehemu ya hela tuweze kuanza kuongeza angalau darasa moja. Lakini nachosema ili tuweze kufanikisha hilo, mwalimu mkuu na kamati yako fanyeni kazi, tuiteni tuje pamoja ili tushirikiane na wazazi, hata kwa michango ya binafsi tuko tayari kutoa. Lakini unajua mtu huwezi kujipendekeza ukamba utatoa hela kama unaona watu wenyewe hawako tayari. Lakini watu wako na utayari wa kuchangisha fedha. Tuko tayari kuchangisha hata kwenye baraza humo, kumkamata diwani mmoja mmoja kwamba bwana nichangie hapa 100,000, wako tayari. Lakini lazima nyie kwanza muanze hapa chini.
Changamoto ziko nyingi ambazo mmezibainisha, moja baada ya nyingine muipange. Kuna wataalamu wa kuandaa mipango, madiwani, mwenyekiti, mzee mstaafu na wazazi wengine na walimu pia. Muandae mpango ambao hata sisi pia tutapenda tuone pia kwamba mmejipangaje nyinyi kuwa katika model school. Hiyo pia ina faida yake hata kwetu sisi ya kielimu. Kwa mfano kama mwaka huu tumeweza kusaidia kidogo ambacho tunacho, tunaweza pia tukatafuta nafasi mule na sisi tukajipenyeza tunavyojua sisi, tukajikuta kwamba kuna kitu chochote tukasaidia. Hata kama mmesema kuboresha michezo, tukaleta mipira mingine mitano, si haba. Kwa chochote ambacho tunaona kwenye ule mpango ambao tunaweza kufanyaje Kusaidia, lakini hili ni jukumu la wote.
Ni jambo zuri sana, ni washukuru watu wa HakiElimu kwa namna ambavyo mnaweza kuingia mpaka ndani kuangalia shule ambayo iko very worse, ambayo haijawahi kuchangiwa hata shilingi moja na serikali, hata shilingi moja. Madarasa yote ambayo mmeyaona ni nguvu ya wananchi.
Ninaomba nitoe rai kwa wadau kwamba kuna haja sasa ya kuangalia mfumo huu wa elimu upya na tuache ushabiki. Swala hili liwe la kitaifa, lisiwe la chama fulani cha siasa. Kuna haja serikali ikae, ikawa na wananchi, ijue mahitaji sasa yanayohitajika, hata kama ni kutengeneza mtaala mpya kama tunavyotengeneza katiba sasa hivi mpya, basi kueleweke mahitaji muhimu maalum ya nani, mahitaji maalum ambayo yanahitajika yaingie kwenye mtaala huu.
Mimi kwa wananchi, kwa kweli ninaombi kwamba kila tunapoitisha vikao wahudhurie kwa wingi, watoe mawazo yao, tukubaliane tufanye nini. Najua nina changamoto za kutosha zaidi ya 20 tukibainisha, lakini kwa kupitia vikao vile tutaamua na wananchi tuanze kutekeleza changamoto moja baada ya jingine.
Mimi nikiwa kama mzazi, changamoto zote zile ambazo zitakuwepo zitachangiwa kutokana na vikao vitakavyokuwa vinakaa vinavyoitishwa na mwalimu na kamati yake, na mimi niko hiari kuchanga michango yote ambayo itakuwa inahitajika pamoja na michango ya hiari ambayo naelewa maana ya kuwa na shule ya aina hiyo.
Ni serikali yenyewe imefanya wananchi wake wabweteke. Pale wanasiasa wanaposimama wakasema elimu sasa ya msingi ni bure. Kwa hiyo mzazi hutakiwi kushiriki wala kufanya kitu chochote. Kwa uhalisia, serikali imekwisha shindwa, japo hawataki kukiri, na ndiyo maana baadhi ya shule kama Mugumu B tulivyo sasa tukakubali kwa kuhamasishwa na mashirika ambayo yana uchungu na Tanzania kama HakiElimu, tukakubali kuanza kujitegemeza wenyewe.
Kwa uongozi wa shule tumefurahi sana na tunashukuru sana, na tutaifanya shule kuwa kama model school kwa kuendeleza yote yanayotakiwa, ikiwa hasa ni ujenzi wa madarasa, taaluma na kuona kwamba ni shule inaendelea kwa kufanya yale malengo yaliyokusudiwa ili kuiendeleza ionekane kama model school.
Watu wamezungumza kwa kina na tayari kuna baadhi ya wanavijiji na viongozi mbalimbali wameomba waitishwe mkutano wa wanakijiji. Wanakijiji waambie hili swala. Kwa hiyo tayari kuna utayari wa wanakijiji wenyewe, uongozi wa shule, kamati ya shule, diwani, mratibu wa elimu kuweza kushirikiana kwa pamoja kuhakikisha kwamba zile changamoto zote ambazo tumezibainisha hapa leo hii zinafanyiwa kazi kwa kupanga mpango mkakati, ukijaribu kuweka vipaumbele swala lipi ambalo linahitaji utatuzi wa haraka taratibu, hata ndani ya miaka miwili hata mitatu, lakini mwisho wa siku changamoto ambazo tumezibainisha hapa ziweze kufanyiwa kazi kwa utaratibu ulio sahihi, na tuna uhakika ndani ya miaka 5 tunaweza kuwa na shule ya mfano.
Matokeo kwa mimi nimeyapokea vibaya sana, kwa sababu yani watu wamefeli sana.
Mimi ni ndo mwaka wa pili sasa hivi, ila bahati mbaya sikufikisha wastani ambao shule ilikuwa inataka. Shule ilikuwa inataka wastani wa 30.
Ukiangalia mtihani nilifanya kwa kuamini kama naweza nikafaulu, lakini nikaja inakuja matokeo yame nani yanakuwa kama yananikosti, nakuwa naonekana nimefeli.
Hayo matokeo mimi nimeyapokea vibaya, mpaka si wenyewe tunaelekea sehemu ya kusema tukate tamaa.
Ikiwa shule ya sekondari Kariakoo ni moja ya shule ya mfano iliyochaguliwa na shirika la HakiElimu, imekuwa ikikabiliwa na matokeo mabaya ya kidato cha 4 na cha pili. Mwalimu mkuu wa shule ya sekondari Kariakoo anaelezea.
Kwa ufupi tu kwamba shule hii ilianza mwaka 2007 na kwa mara ya kwanza ilianza kufanya mitihani yake ya kidato cha 4 2010, na kwa kidato cha pili ilianza 2008, na kwa kidato cha 4 2010 wanafunzi watatu waliweza kuendelea na masomo ya juu. Ufundi alienda mvulana mmoja, na kidato cha 5 walienda wawili wakiwa ni wavulana wote hao. Na mwaka uliofuata 2011 na penyewe tuliweza kupata ufaulu wa kidato cha pili, kidato cha nne, wanafunzi watatu waliweza kupata division 2 pamoja na 3, jumla kwa watatu. Kwa hiyo tukawa na mipango sasa ya kuweza kufanya uboreshaji, na hasa katika baada ya matokeo yale ya kidato cha pili kuwa kwamba tumefaulisha wanafunzi 37 kati ya wanafunzi 122 waliofanya mitihani. Kwa hiyo tukakuwa kwamba wanafunzi 81 wakawa wamefeli. Kwa hiyo wanahitaji warudie darasa. Kwa hiyo unakuta kwamba baada ya wimbi hilo, na maana kwamba inatubidi sasa tuwe na mikondo mitatu badala ya mikondo miwili ambayo tulikuwa tunakuwa nayo. Na matokeo haya yaliyotoka haya kidato cha 4 na yenyewe ambayo imekuwa ni kilio kwa Watanzania wote kwa ujumla, wazazi sasa hivi wanalia. Sisi hapa tukawa kwamba na sisi hatukufanya vizuri sana katika mitihani hiyo, katika mtihani huo, kwa maana kwamba wanafunzi 9 tu ndio waliopata daraja la 4 na wanafunzi 99 wakawa wamepata division 0. Tunashukuru wenzetu wageni wetu wa Haki Elimu ambao tumekuwa nao katika siku hizo ambazo wamekuwa kwa hapa katika kubadilishana uzoefu wao na malengo yao. Malengo yao ni kuboresha elimu nchini na hasa kupunguza division 0, kwamba Watanzania ambao wanaoandaliwa kwenda kuwa ndio wazalendo, ndio wazalishaji wakuu. Kama 75% ya Watanzania wanaishi vijijini, ndio hawa wanarudi vijijini. Kama hawakupata elimu ya kutosha, bado uzalishaji utakuwa ni tatizo. Kwa hiyo na wao wakati tumekuwa nao hapa, baadhi ya mahitaji fulani fulani wametusaidia. Jana wametupatia mipira ya mpira wa miguu, kuna mpira wa netball. Kwa hiyo wametusaidia. Wametupatia maboksi mawili ya chaki, zile dustress. Wametupatia na outer tatu za kalamu za bluu na nyekundu. Wametupatia vitabu vya muasisi wa taifa hili Mwalimu Julius Nyerere, volume 2, pamoja na vitabu vya katiba na vingine hivyo. Wakasema kwamba sisi sasa tutakuwa tuko pamoja nanyi, kwamba tutatoa fursa ya kutoa motisha kwa walimu kwa yale masomo yanayofanyika vizuri, pamoja na wanafunzi wale wanaofanya vizuri katika mitihani yao ya kidato cha pili na kidato cha nne.
Kila mahali ambapo wazazi wanashiriki sana kwenye elimu ya watoto wao, kila mahali ambapo walimu wametambua wajibu wao na wanafanya kazi kwa bidii, ndio maeneo ambapo hali ya elimu ni nzuri. Hata kama taifa tunalia wote kwamba hali inakuwa mbaya generally, hali inakuwa mbaya kitaifa, lakini sehemu ambapo wazazi wameamua kushiriki moja kwa moja, wao wameujua wajibu wao, wamechukua majukumu yao na kushiriki hata kwenye maamuzi mbalimbali yanayofanyika shuleni kwa niaba ya watoto wao, hizo sehemu utaona tofauti kabisa na sehemu ambapo watu hawashiriki.
Maendeleo ya mtoto wako yanakuhusu wewe mwenyewe, sio walimu walioko shuleni. Wao wanachangia kwa sehemu na wewe una wajibu wako. Na mzazi unapochangia maendeleo ya mtoto wako, ni kwa faida yako wewe mwenyewe, ni kwa faida ya jamii ambayo imewazunguka, ni kwa faida ya taifa, kwa sababu shule inapotoa wanafunzi ambao ni bora, wanatoka hapo madaktari, walimu, mainjinia na watu wengine wa jinsi hiyo. Watakapokuja kufanya kazi, sio kwa ajili ya wao wenyewe. Watatibu wagonjwa walioko kwenye maeneo yale ambayo hospitali ipo, watafundisha vizuri. Lakini tusipochangia tukasema basi ni serikali yenyewe, tumeshapata takwimu hapa kwamba hela zinazotoka huko hazitoshi. Kwa hiyo mkono wa mzazi ni muhimu sana katika kuhakikisha kwamba elimu ile ambayo angalau itamsaidia mwanafunzi ajitambue, aweze kujieleza, aweze kutafuta suluhisho ya matatizo mbalimbali na vikwazo mbalimbali ambavyo vinazuia maendeleo ya nchi yetu ni muhimu sana.
Enzi zetu hizo tunasoma, Hakika mkuu wa shule alikuwa anahakikisha kwamba yani anaita wazazi pamoja na wanafunzi, wanakaa wazazi huku, wanafunzi huku, kila mmoja anasema kwa mapungufu yake, na mzazi anayatambua pale kwamba mtoto wako ana 1, 2, 3, 4, 5. Kwa sababu kuna vijana wengine likiwa liko nyumbani, yani utafikiri kwamba yeye duniani hapa hana dhambi, yani mtu mzuri safi kabisa, lakini mambo anayoyafanya akitoka hapo ni hatari. Sasa tukikaa hivyo wazazi na nani tukapeana hayo mambo, nafikiri tutaweza kutengeneza mambo mazuri.
Nadhani katika vikao ambavyo vimewahi kuitishwa hapa shuleni, labda mwalimu atakuwa shahidi. Kwa kweli wazazi wa kiume ni wachache sana ambao wanakuja hapa kwenye kikao. Asilimia kubwa wanaokuja kwenye kikao ni wazazi wa jinsi moja, yani wazazi wa kike. Kumbe tuelewe kwamba asilimia kubwa watoto wetu wanalelewa na mazingira ambayo ni wazazi wa kike tu. Asilimia kubwa kina baba wengi kwa kweli hawana umuhimu sana wa kulea watoto. Baba hajulikani yuko wapi, na hata kama atajulikana, atajulikana mtoto ameshafika form 1 au amefika form 4. Ndio anajua kwamba nina mtoto ambaye anaishi sehemu fulani, napaswa kumsaidia. Wakati ameona kwamba mtoto wake amechaguliwa labda kwenda wapi, chuo kikuu, ndo ataona ni mtoto wake. Lakini asilimia kubwa, mazingira kubwa ambayo wanalea hawa watoto ni wakina mama. Hivyo basi, wazazi tujitahidi tuwe pamoja, tushirikiane na walimu.
Kuna kipindi ilikuwa ni mwaka jana, watoto wamekuja watatu saa 6 shule. Sasa saa 6 tukawakamata, ndo wanaingia na mabegi yao. Na wakati wa bahati nzuri sana nimetoka kumtafuta mtoto mmoja darasani, miongoni mwao wale waliofika saa 6 hakuwepo. Tulipowakamata wakasema tulikuwa tumetoka tu, tulienda kunywa chai tumechelewa. Lakini bahati nzuri mmoja wao nilikuwa nimemtafuta nikagundua ndo wamefika, tulikuwa walimu wawili. Tukawarudisha nyumbani wakalete wazazi. Alikuja mzazi mmoja, bahati nzuri yuko ni majirani. Sasa yule mwingine anasemaje? Wale wazazi wengine wamekataa kuja, wanasema yafukuzeni tu. Sasa najiuliza, sisi tulikuwa tumelenga tu tuwaulize wazazi, watoto wenu ndo wanafika shule saa 6. Tatizo ni nini? Hawataki kuja, wanasema yafukuzeni tu. Sasa tunajiuliza sasa wazazi wanatusaidia nini? Manake inafikia mahala tukubaliane tu kwamba na wazazi na wenyewe wana sehemu yao.
Mtoto wa kike siku hizi anapata mimba na miaka 13. Kesho na kesho kutwa naye ni mzazi. Ni mzazi wa namna gani? Aliyopata mimba form 2, form 1. Ile na yeye ni mzazi. Tunataka tumlazimishe huyo mwanafunzi aliyopata mimba form darasa la 7 awe mzazi mzuri na mwenye hekima na adabu wa kumsisitiza mtoto wake na kuangalia madaftari yake, mtoto amesoma nini. Tuangalie umaskini tulionao wa elimu tumeurithi huko nyuma. Hakuna mzazi ambaye yuko care, kwa sababu wazazi wao hawajaandaliwa. Kwa wazazi wamejikuta na wao ni wazazi katikati ya safari hii. Kwa hiyo naomba tusiwalaumu sana wazazi. Sema sisi sasa, sisi ambao tumepata elimu ndogo, tutatumiaje elimu yetu hii ndogo kuwasaidia wazazi wajielewe kwamba sasa hivi wao ni wazazi. Sio kulaumu tu. Kama mtawapeleka wote mpaka utajikuta na mtoto wako pia unampeleka, sababu amejiingiza kwenye uzazi, ni yeye ni mzazi ana miaka 15.
Baada ya kuwa tumejadiliana na mkuu wa shule, tunataka kuona kwamba kwa mfano tunataka kuanza na kidato cha pili. Wanafunzi hawa wa kidato cha pili waliopo sasa hivi angalau 75% wafaulu kwenda form 3. Labda kwa kuanzia hilo, walimu mnalionaje? Linawezekana, haliwezekani?
Sio 75 tu, naamini hata hiyo 100 inaweza ikafikiwa endapo tu serikali iondoe siasa kwenye elimu.
Kila ambacho napenda kuwashukuru tu Haki Elimu, kweli mikakati yao ni mizuri sana, na mimi ninachukua nafasi hii kuwapongeza sana na kuwaahidi pia, pengine kwa niaba ya walimu, kwamba tutafanya juu chini kuhakikisha malengo hayo tunayafikia.
Naanza kuwa na mashaka yale yale tena ambayo ninayo kila siku juu ya kutafuta kupasisha watoto kuliko kuelimisha watoto. Mkitaka kupasisha watoto mtapasisha wote mkitaka. Kuna njia nyingi, utafanya rote learning, watajifundisha majibu na maswali ambayo ndio tunafanya kila siku kwenye tuition zetu. Tuition kila saa swali jibu, swali jibu 4 years. Akitoka hana kitu kichwani, kapasa grade 1, grade 2, grade C, whatever grade unataka kusema. Kwa rote learning watajifunza, watapasi mitihani. Ukapeleka kwenye kazi, kila mtu hawezi kazi, anafukuzwa. Sababu skills kichwani hana. Na hiyo ni kitu cha hatari sana.
Ni kweli na tumeliangalia, na nadhani tulipanga mpango na mwalimu kwamba kutoka kuna motisha kwa wanafunzi ambao watakuwa wanafaulu, wanafanya vizuri. Na kwenye motisha huu Sisi hatutafika tu kusema kwamba tunaona matokeo yale ya mwisho tuone yako yakoje. Hapana, kuna kama mpango au vigezo vitawekwa kwamba kama huyu mtoto kweli amefika, amefaulu vizuri, ameanzaanzaje, imekuwaje mpaka akafika hapa. Kuna watu wengine wanataka kujifunza kwa mtoto mmoja mmoja tu. Mwaka jana una mtihani ya form 4 ya mwaka juzi, Sio ya mwaka 2011. Si mlikuwa mna wanafunzi wa ngapi wamefanya division 2 wawili? Kumbe hawa wangeitwa tukawauliza walipataje division 2. Tungeweza kujifunza kwa mwanafunzi hata mmoja tu. Saa nyingine si lazima kujifunza kwenye kundi kubwa la watu, hata mtu mmoja mmoja alifanikiwaje.
Lazima walimu sasa tuache matatizo yote ya mshahara nini, lakini kama kweli ni walimu tuwavute watoto wapende kusoma, lakini kwa kuwaongoza na kuwapa, baada ya hapo kuwa encourage kwamba umefanya kitu sawa, kuwapa feedback, umesoma sawa, umepata sawa. Hiyo ni jukumu la walimu. Tupende. Ukimpa tu mwalimu kachukua library kitabu, unampa kitabu, yuko form 1, unampa kitabu cha physics cha form 4, hawezi kusoma English, hajui maneno yaliyomo ni magumu sana, hayajui. Sana sana kama kuna picha utakuta bado mtoto umekata picha umebandika kwenye ukuta.
HakiElimu watu tunasema hivi, elimu ni uwezo, sio cheti. Na ndio maana nikawa nazungumza, chukulia mfano cheti kimeibiwa na daftari ulilokuwa unalisoma halipo au kitabu ulichokuwa unakisoma hakipo. Elimu ni kile kilichobaki kwenye kichwa. Hiyo ndio elimu yako. Hicho kilichobaki kwenye kichwa baada ya kutokuonyesha kwamba jamani, mimi mbona nimesoma kweli na cheti hiki hapa. Unaona? Kwa hiyo tuone hayo maarifa tunayafikishaje kwa wanafunzi wetu.
Manufaa yanakuwa ni mengi sana, kwa sababu kwanza unapochaguliwa kuwa mfano katika wengi, ni lazima ujue kwamba watu wamekujali, na kwa maana hiyo tunaamini kabisa katika jamii yetu basi hawa watu wametujali, na kwa maana hiyo tunaamini ni faida mojawapo kwamba kujaliwa tu ile ni faida. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba itaongeza tija katika shughuli mahususi ambazo zimetulenga kuwa nazo hapa. Lakini pili, itachangia kuongeza ufaulu wa wanafunzi. Kama watu wamekuchagua kuwa mfano, kuwa sample, basi tunaamini kabisa kwamba itakuwa ni tija katika ufaulu wa wanafunzi. Mimi kama mwalimu, jukumu la kwanza ni kumfanya mwanafunzi afurahie somo langu. Na kwa maana hiyo, cha kujipanga cha kwanza kabisa, hatua ya kwanza ni kumshawishi mwanafunzi alipende somo. Na pale anapolipenda somo, ninaamini hapo ndipo ufaulu unapokuja. Kwa hiyo huo ndio mkakati wangu wa kwanza.
Tumejipanga sisi kama walimu pamoja, lakini tukaona kwamba tusiishie sisi tu, tuwashirikishe na wazazi. Kwa hiyo wazazi katika kikao tulichokaa tarehe 16 mwezi wa 6, baada ya kuwaeleza matokeo yao ya watoto wao ya form 2, ndio tukakubaliana yafuatayo. Kwanza, pawepo na ufundishaji wa ziada ambao utaanza saa 9 hadi saa 11:30 jioni. Na kingine ni kumjengea mwanafunzi aweze kujijengea utamaduni wa kujisomea mwenyewe pasipo kutegemea mwalimu tu. Na ndio wengi wanafunzi imewagharimu kwa sababu kusoma au kujiendeleza kunategemea mwalimu tu. Kama yupo mwalimu anafunika daftari au anafunika kitabu.
Wanafunzi hatusomi, wanafunzi wengine wanakuwa hivyo wanakudharau katika masomo. Kunakuwa na nini? Labda discussion, umejibu hivi wanakucheka, labda umekosea kidogo wanakucheka, umeona? Unakuwa unafanya unajisikia vibaya. Kwa hiyo hata kuja kunyoosha mkono sijui jibu swali, unajisikia vibaya, unakuwa umekaa tu, uelewe usielewe, unakaa kimya.
Kama inawezekana walimu wenyewe watufundishe tuition walimu wenyewe kuliko walimu wa mitaani. Sababu ukitufundisha walimu wa shuleni hapa tuition inakuwa ni nafuu, kwa sababu kwa sababu cha kwanza atajua ni mwanafunzi wangu hapa kalikuwa hatakubali ni feli. Kwa hata kunidanganya hata kunidanganya, lakini walimu kule wa mitaani watakuwa wananidanganya. Changamoto watu hapa hapa walimu tuweke tuition, kwa mfano tukitoka saa 8 hadi na nusu tunakaa hapa tunasoma mpaka saa 12.
Mikakati ambayo nimeweka kila siku najisomea kuanzia saa 2 hadi saa 6 na saa 11 ninasoma somo moja afu ndo nakuja shule.
Nimejiandaa kutafuta kama material sehemu mbalimbali ili kwamba nije kujibu mtihani vizuri.
Wazazi wangu mimi wana msaada mkubwa sana kwa sababu wananilipia tusheni za jioni. Yaani nikirudi usiku hata TV siwezi nikaangalia kusema kweli. Nasoma tusheni jioni na siwezi nikakaa kwenye TV. Lazima kwanza nisome, lazima anione nimesoma. Na siwezi nikalala bila kuniona mimi nimesoma.
Wazazi kama wazazi, kwa sababu Tukisikia yani kama mimi naweza nikaondoka nikasema leo umesoma, naweza kusema walimu wafundishi. Wewe mwambie walimu wafundishi wazazi, hata wakiitwa kikao kuna walimu hawezi wakasoma wakasema haja kama hizo. Lakini mzazi wangu kama mzazi wangu mimi nishamwambia shaona kama nilipo form 2 lakini ndio nimeingia na bado sijafeli. Ndio ilikuwa alikuja kwenye kikao na pia amefurahia walimu walivyopanga na yeye kakubali kuchangia.
Mzazi wangu amejitahidi sana kunisaidia kama kunitafutia vitendea kazi kama vitabu mbalimbali, kunitafutia tusheni za mtaani ili niweze kufaulu mtihani wangu. Kunikagua ni lazima nikague, tena mzee ndo huwa ananikagua sana. Ananikagua mara tatu kwa wiki. Najisikia furaha kwa sababu najua mzazi wangu ananijali na ananiandalia maisha yangu ya mbele.
Ili kuhakikisha fedha zinafika shuleni na zinatumika kwa ufanisi, pamoja na wananchi kupaza sauti zao na kujipanga katika kuleta mabadiliko kwa jamii na shule, shirika la HakiElimu lilifika katika shule ya msingi Mwisenge A na kukutana na wazazi na wadau wa elimu na kujadili namna ya kukabiliana na changamoto zinazoikabili shule hii.
Mtoto anamaliza darasa la 7 akiwa hajui kusoma na kuandika, alafu mzazi anashtuka. Mzazi ulipaswa ushtuke, kwa sababu itakiwa ujue tu wakati anaingia darasa la pili, itakiwa ufahamu wakati anaingia darasa la tatu. Lakini na hilo na lenyewe unaishushia lawama serikali au mwalimu. Sasa hiyo inaonyesha jinsi gani mfumo ambao tunao haujawa tayari kufanya kazi kama mfumo na kuhakikisha kwamba tunapata elimu ambayo ni bora. Kwa safari hii ya kielimu imekuja na bajeti ya milioni 3 kwa hapa Mwisenge, na kwa sababu nilifika jana tukaanza mazungumzo ya kubainisha changamoto ambayo ipo. Kwa hiyo tukagundua kwamba ingawa mazungumzo ya asubuhi Mheshimiwa Diwani anasema alikuwa hajaipata kwa kina, tukagundua kuna tatizo kubwa sana la vitabu hapa shuleni. Unakuta mwalimu anaingia kwa kitabu kimoja. Uongozi wa shule zote mbili kwa kushirikiana na wenye viti wa kamati na walimu ambao walikuwepo wakafanya mjadala wa kina na kupendekeza kwamba hicho tulichokuja nacho kitumike kununua vitabu. Kwa vitabu tayari sisi tumeshavinunua, ikiwa ni njia mojawapo ya sisi kuonyesha mfano wa mbele. HakiElimu iko tayari kushirikiana na nyinyi kwa namna yoyote ile, hata kama kuhamasisha, kutembea kwenye kila mzazi kumhamasisha, kufundisha uongozi wa shule, kama ni kurudia mafunzo kwa kamati tena, kutatua changamoto kwa pamoja, kuwatafuta wadau popote walipo watuchangie. Ni swala ambalo nimeleta kwenu, lakini nawakabidhi msalaba. Nawakabidhi nini? Ili shule ije kuwa shule ya mfano. Sasa kama mko tayari, uongozi wa shule kwa kushirikiana na kamati kubainisha changamoto zote zilizopo shuleni hapa na kupanga mpango kwa kuzingatia vipaumbele, ili tuje kuona tunafanyaje kwa pamoja kuhakikisha kwamba hii shule kweli baada ya miaka 5, Mheshimiwa diwani anapokuwa anamaliza muda wake au anapomaliza muda wake hata kama miaka 5 haijafika, ana jambo la kujivunia. Meki ana jambo la kujivunia, nyinyi wazazi mna jambo la kujivunia, kamati na jambo la kujivunia.
Mimi niko tayari kushirikiana na wadau wote, kushirikiana na wazazi wote kuhakikisha shule yetu inakuwa shule ya mfano.
Sisi uongozi wa shule tuko tayari kushirikiana na HakiElimu shule yetu kuwa katika mfano, na pia tuko tayari kushirikiana na jumuiya, taasisi na wadau wote wa elimu.
Ni kweli kabisa kwamba tunachangia maharusi, tunaweza kufanya harusi ya kufa mtu, tunapofiwa tunaweza kuchanga kweli kweli maziko ya mwaka. Lakini ukweli ni kweli kabisa kwamba tunapofika mahala kwenye sehemu ya kusaidia watoto wetu maisha ya kesho, hatuchangii. Mimi kama mwanamtaa, kama mwananchi, kama mwanakata wa Mwisenge, niko tayari.
Kwanza mimi toka nimefika hapa, pamoja na kwamba sio mwenyeji hapa, niliona hii shule nikaishangaa nilivyoambiwa kwamba mwalimu alisoma hapa. Lakini baadaye nimekaa nikaona ghafla shule imebadilika, nikafikiri labda kuna wafadhili wameona mwalimu alikuwa ni mtu maarufu ndio labda amejitolea. Sikujua kama ni HakiElimu pia na mnastahili kupongezwa.
Mimi nitashukuru sana kama mtanihusisha, nitakuwa pamoja na kamati yetu ya shule.
Hapa shule hii ina wanafunzi 1500. Lakini vyoo vilivyopo ambavyo mashimo wanayotumia watoto ni 14 badala ya 60. Na hiki choo kilichojengwa kimejengwa na wadau, sio serikali. Sasa mimi nauliza, serikali ina kazi gani? Ukiingia katika upande wa walemavu unakuta kwamba wafanyakazi wa walemavu kuna wapishi wawili, ambapo kuna walemavu zaidi ya 80. Je, wafanya usafi wako wapi? Kwa nini wapishi wasiongezwe? Hilo nalo ni swala la wafadhili au inakuwaje? Kwa hiyo mimi, ndugu wageni mliokuja hapa, mimi kwa kweli nawaunga mkono kabisa kwamba wazazi tuchangie mawazo, tuchangie rasilimali zetu tulizo nazo kuboresha yale mambo ambayo yanatakiwa.
Mtoto kama haumtampa nyumbani malezi mazuri, usegemea atakwenda shuleni ndio atapata malezi mazuri. Na walimu ambao hawakufaulu vizuri wakaja kufundisha watoto ambao hawana maandalizi mazuri, kwa kweli usegemee matokeo mazuri. Na watoto wenyewe ambao hawawezi kusikiliza mambo ya wazazi na walimu, usegemee huyo mtoto ataweza kufaulu. Lakini HakiElimu mliweza kufika hapa, mnaona mlivyoweza kufanya shule, sasa inaonekana kweli ni shule. Tunashukuru kwa hilo, tunawapeni moyo, tuko pamoja nanyi kushirikiana nanyi.
Toka tumesema kwamba watoto hawapewi adhabu hata kama anakosa, watoto wamekuwa hawana nidhamu. Watoto wanataka kukabana na walimu, lakini mwalimu akitaka kufurukuta bado anatiwa mbaroni. Basi ninawaomba tujaribu kurudisha maadili ili watoto wetu waweze kusoma shule. Nawaomba ndugu zangu, tuache umimi, tuzungumzie usisi. Shule hii iwe yetu sisi wote. Tuseme ni shule ya Mwisenge, ya wananchi wa Mwisenge wote na Watanzania kwa ujumla.
Kuna baadhi ya wazazi wanaozunguka shule yetu hii, ni kweli wana mwamko mzuri na elimu, wana moyo wa kuchangia. Sasa kama hatuwaiti, kama tukutane nao, basi tayari ni tatizo. Tusiwe na tabia ya kunung'unika tunapoona matokeo mabaya. Tuwe na tabia ya kufuatilia watoto wetu na kuona mwenendo wake unaendeleaje.
Mimi kwanza nianze kwa kuwahamasisha wazazi, tuone kwamba hii ni nafasi nzuri, tuitumie vizuri. Tunachokosa hapa ni elimu tu, sio kwamba hatuna uwezo. Watu wanaweza kuchangia harusi kwa sababu tayari walishahamasishwa kwenda huko kuchangia harusi. Tunakosa hii elimu sasa ya kwamba tuchangieje elimu hapa, elimu. Kwa hiyo HakiElimu kweli kama jina lenu lilivyo, kama mtatuletea hii elimu mkawahamasisha hawa wazazi, tukashirikiana na nyinyi katika uhamasishaji, mimi naamini inawezekana na tunaweza.
Kama ofisi ya kata Mwisenge, tuombe tu ushirikiano wa shirika hili kupitia wazazi, kamati za shule za Mwisenge, nasi tutakuwa pamoja nao, tuko tayari, tutahamasisha wazazi pale inapobidi ili tuweze kushirikiana katika kuhamasisha swala hili la elimu.
Niwashukuru tu kwamba HakiElimu wao walikuja kwa kuanzia, walijenga maktaba ambayo ilikuwa na thamani ya milioni 40 kama sitakosea, na kwa mara nyingine wanarudi tena hapa. Sisi baada ya kuwa tumekwenda kwenye madaraka, tulichopiga marufuku ni michango holela ambayo ilikuwa ikuainishwa na serikali. Sisi tunayotumia kwa sekondari ni mwongozo wa wizara. Hakuna harusi inayofanyika bila kamati. Kamati inakuwepo. Anakuwepo mtunza fedha, anakuwepo mwenyekiti, anakuwepo katibu, anakuwepo wajumbe, anakuwepo nini. Lakini mwisho wa siku watu wanaona mafanikio ya ile harusi. Watu wanakunywa, watu wanakula, watu wanacheza muziki. Yaani vyote wanavyovitaka wanaviona. Sasa kwa nini akialikwa harusi nyingine asiende au asichangie? Pesa zinachangwa. Kwa mfano hapa kamati za shule zinaweza zikaita zikapatikana 500,000, hawarudishi mrejesho kwa wale waliochanga kwamba jamani, pesa tumepata 500,000 zimefanya hiki na kimeonekana. Sasa kwa nini kesho yako akuchangie tena? Kuna mtu akuchangia mwingine anakula tu. Hilo ndilo tatizo, na lazima tukubali wote hapa kwamba watu wamekuwa wakichangia, wananchi wanachangia, lakini hawaoni faida yake. Sasa wamekata tamaa.
Sisi tuko tayari na mimi pia niko tayari kushirikiana na HakiElimu pamoja na wadau wengine wa elimu kwa pamoja katika kufanikisha adhima hii ambayo Tumeletewa.
HakiElimu iko tayari. Kwa mara nyingine, kama mnataka nyinyi na HakiElimu kuwafuata wale wadau, kama mnataka HakiElimu itafute njia yote kwa kutumia vyombo vya habari vilivyopo hapa kuhamasisha wananchi au namna yoyote ile, sisi tuko tayari. Taratibu mnazifahamu, kuna njia za mawasiliano, mnawasiliana kupitia ofisi ya mkurugenzi mtendaji wa HakiElimu mkieleza nia, huo uhamasishaji. HakiElimu ina idara ya ushiriki wa wananchi, na hapa tayari kuna marafiki wa elimu wako wengi sana Musoma hapa, ambao hata kupitia hao tunaweza tukawa tunahamasisha wananchi. Ila tunachoomba hapa ni kwamba uongozi wa shule sasa, kamati ya shule, kwa changamoto ambazo tumezibainisha hapa, tumezijadili hapa na zingine ambazo mnazo na hatuzifahamu, muandae sasa mpango mkakati, mpango ambao utabainisha vipaumbele na jinsi ambavyo mnafikiria kutatua, pia kwa kushirikiana na sisi. Tunaomba sisi huo mpango mtuletee, tunaomba muupeleke kwa katibu mtendaji, tunaomba muupeleke kwa meki, tunaomba diwani awe nao, na hata ikiwezekana kopi iende kwa mkurugenzi na afisa elimu pia.
Wanayetumia sana sana humu ni wanafunzi wa shule ya msingi pamoja na wa sekondari na vyuo vilivyoko jirani na hii library yetu. Jamii pia inahusika kwa kuja kusoma, kuazima vitabu vile vile, na muda wao sana sana kusoma ni kuanzia kwenye muda wa saa 10 mpaka kwenye saa 11 hapo, kwa sababu wale ni watu wazima wana shughuli mbalimbali. Kwa muda wao ni jioni, afu kuanzia ile asubuhi saa 2 kasoro mpaka saa 9 ni wanafunzi. Tunafurahi hata sisi wenyewe tunaokamu kwamba tunakaa na jamii nzuri. Yaani kwa maana kwamba wanafurahia kuja kusoma humu ndani. Maanake niseme kwamba wafurahi, lakini wanafurahia kwamba wanapoingia humu ndani wanasoma, wanafurahia na wanazidi kuhamasisha na wenzao wanakuja kusoma humu ndani.
Hapa nasoma kwa utulivu. Nikiwa mnasoma kwa utulivu sitabuguziwa na kitu chochote, kwa sababu hata nikisoma haya naweza nikaelewa zaidi kuliko hata kukaa kule. Na washauri wanakuja maktaba anasoma vitabu, vitabu vinaelimisha. Unaweza ukafahamu ufahamu zaidi kwa kuwa unasoma vitabu. Nikiwa nasoma siwezi nikafanya kazi darasani bila kusoma kitabu. Nikiwa nasoma kitabu naweza nikapata mambo mengi mno.
Walemavu katika shule hii ndio wadau wetu wa kwanza wanaotumia hii maktaba kama ni namna na jinsi ya kujiongezea elimu yao, kwa sababu wenyewe wanaishi mabwenini na wanakaa shule katika shule hii. Kwa hiyo sasa wao wanakuja hapa. Hasa kikwazo kikubwa katika hao walemavu ni ukosefu wa vitabu vyao. Hawana vitabu vya kujisomea. Unakuta mtu ana uoni hafifu, vile vitabu hawezi kuvisoma kwa usahihi. Kwa wanahitaji vitabu vyao kama walemavu wasioona.
Mimi mambo ambayo yananichukiza shuleni ni kuona kwamba yanapofika masaa ya mapumziko, wanafunzi tunakosa mipira ya kucheza. Saa nyingine tunacheza michezo mingine, wakati sisi tunapendelea mchezo wa mpira kuliko michezo yote. Hiki ndicho kinachofanya mpaka mimi niumie sana moyoni.
Mimi kama mwanafunzi wa darasa la saba ningependa tupewe hata umeme wa sola ya kutumia jua au hata wa jenereta, kwa sababu wenzetu wa shule za mjini wanatumia umeme, wanaweka hata kambi shuleni, jioni wanarudi kujisomea.
Vitu navyoona mimi vimepungua, madawati, vitabu na walimu pia wamepungua. Tunahitaji waongezeke walimu, na walimu wengine hawaingiagi darasani kutufundisha, wanaingia moja moja.
Kwa mfano, tunapokuwa tunasoma masomo ya sayansi, vifaa kamili ambavyo vinavyohitajika huwa havipo. Na pia katika somo la hisabati kuna tatizo la ukosefu wa vifaa vya kufanya hisabati kwa vitendo.
Pale vitabu vinapokosekana, pale ndio ninapojihisi mabadiliko katika mwili wangu. Najihisi kama mwili vile unasisimuka.
Kama darasa la saba vitabu vya sayansi vipo vitatu tu. Kwa hiyo unakuta kimoja anakuwa nacho mwalimu, kingine Montes, kingine Monta. Kwa hiyo wale wanafunzi ambao hawana urafiki zaidi na Monta hawawezi kusoma vile vitabu.
Unakuta mwalimu akitoa darasani zoezi, unakuta wanafunzi wanaandika pale, unakuta kama nusu ya darasa, kama tuko 75, 30 ndio wanaandika, wengine hawezi kuandika kutokana na vitabu ni vichache.
Shirika la HakiElimu likishirikiana na walimu, Wazazi, kamati za shule na wadau wengine wa elimu wakilenga kuona shule ya msingi Mkabogo iliyoko wilaya ya Kasulu mkoani Kigoma inafanikiwa kuandaa watoto katika kufanya upembuzi yakinifu na ubunifu, ikiwa ni pamoja na kuwawezesha wananchi kupata taarifa vizuri na kushiriki katika maamuzi.
Mna mpango gani nyinyi wa kuwapatia angalau uji? Hayo ndio wanayoyataka hawa wazee. Shule hii sinatakiwa iwe ya mfano, eh? Sasa itaendelea kuwa ya mfano kwa kutokula chakula cha mchana kama wengine. Watajifunza nini sasa? Watajifunza nini? Mlifikiri mmekuja kwenye mkutano ule ya hadhara mnayofanyaga halafu mkaondoka, eh? Ni kila mtu anatakiwa ajikomit. Hawa watasema watakalolifanya kama nyinyi hamtasema mtakalolifanya. Tusibaki tu kulalamika afisa elimu, walimu, vitabu, lelelele, walimu, sijui nini. Sisi je, katika haya tutafanya nini?
Wazazi wanaoendelea kuwatuma watoto kazi, wazazi wasioshirikiana na walimu, wasiofuatilia maendeleo ya shule, hao kwetu kuanzia sasa tuwaone ni maadui. Sio wawakilishi wazazi tuko hapa kuanzia leo hii, wazazi wa hivyo tuwashauri na kuwasema, jamani, mnachokifanya ni kibaya, mhamasishane kuwa na umoja, kufuatilia maendeleo ya watoto wenu kwa walimu.
Siasa imekuwa ni sehemu nyingi nyingi nyingi. Unaona kwamba kuna mtu mwingine anaweza akaanzisha chuki, kumbe yuko kwenye siasa, anaangalia ni nani wako madarakani pale kijijini. Sasa wale wa upande mwingine wanaweza wakaanzisha siasa. Ili swala la kula shuleni kwa kweli ni swala ambalo bado linatuumiza vichwa, na ni kitu ambacho tulivyokaa na kamati tulikipendekeza, lakini tukaona tufanyeje, tutupe kwa wazazi, wazazi waje na mawazo, tufanyeje, tuchangie pesa, tuchangie vyakula. Kwa hiyo hili sisi kama kamati sasa, ndio kamati, hili swala lipo. Nataka tuanzishe hiki kitu mwaka huu kwa sababu wanafunzi watoka mbali kidogo, tuone kwamba wakiwa wanakula hapa hapa shuleni chakula cha mchana, alafu wanabaki hapa hapa mpaka jioni. Swala la nyumba za walimu kweli ni chache. Unajua nyumba ya kupanga kijijini sio sawa na nyumba ya kupanga mjini. Yaani ukija kwenye nyumba ya kupanga kijijini kweli mwalimu anakata tamaa. Na hapa kijijini hakuna mtu anajenga nyumba kwa ajili ya kuwa na nyumba ya kupanga. Anajenga nyumba kwa manufaa yake yeye mwenyewe na familia yake. Kwa hiyo wewe ukija unatafuta nyumba ya kupanga, ni kwamba alikuwa na banda la kuku, siku hizi hana kuku. Basi atakwambia kuna kajengo hapo. Ndiko mwalimu atakakoingia. Sababu ile nyumba hakujenga kwa ajili ya kupanga, alijenga yeye na familia yake. Hao watu wake wa kiume washaondoka, wako mitaani, wameshaoa, basi kwenye ile nyumba ambayo walikuwa wanakaa watoto wake. Kwa mfano hapa nina fedha ambazo ziliingia mwaka jana, zile za mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa tatu ni 107,867. Alafu nina nyingine nikazipata tena hizi zikawa ni mara mbili ya hizi. Kwa hiyo nikigawa kwenye asilimia ya vitabu napata karibia 43. 43 kwa bei ya kitabu sasa hivi shilingi 7,000, shilingi 6,000 napata vitabu 7. Kwa hiyo na hii unakuta kweli ni kilio, na si kilio cha shule. Hii tu ni vilio vya shule nyingi.
Sera ya elimu na mafunzo inaelekeza darasa moja linatakiwa liwe na wanafunzi 40. Sasa sisi tuko kwenye 80. Tukikaa tunaisubiri serikali ije itutengenezee darasa letu liwe na watoto 40, tunaweza kukaa miaka 100 ijayo. Umiliki wa shule sio wa afisa elimu aliyeko kule. Yule ni mwezeshaji tu. Wamiliki ni sisi wenyewe. Sisi kama Haki Elimu hatutegemei kuja na mpango mwingine. Tunataka tujiingize kwenye mpango kazi wenu huo huo. Na kwa kuanzia nafikiri tuanze na hivyo vifaa vya kujifunzia, si ndio? Na kufundishia. Sasa tutaomba kesho mwalimu mkuu sijui na mwenyekiti wa kamati ya shule, ikiwezekana mje pale mjini.
Tufanye manunuzi ya vifaa hivyo. Maana sisi hatuna tamaduni ile ya kutoa pesa moja kwa moja. Tutanunua vifaa pamoja. Nafikiri tutashauriana zaidi, si ndio? Lakini thamani yake nafikiri itakuwa kama milioni 3. Iwe ni mwanzo, pengine tukimaliza hilo tuangalie na mengine sasa tutaendaje.
Serikali zozote zile duniani lazima ziwahudumie wananchi wake. Kwa hiyo serikali ya Tanzania inatakiwa hudumie watoto wetu hapa mashuleni ilipo. Kwamba wazazi sisi tutafanya pale tunapoweza. Ndio maana leo tunasema tuna tofali, ndio maana leo tunasema tunatakiwa tusaidiwe na serikali, kwamba hapo ndipo tunapofikisha. Tumeshapeleka mipango mingi sana pale halmashauri. Tumeshakaa vikao vingi sana vya ODC kuhitaji serikali itusaidie pale tunakofikisha, lakini bado serikali haijatusaidia kama ilivyokusudiwa. Kama serikali itaweza kukwepa kuwahudumia wananchi wake ambao ni walipa kodi halali, maana yake tutakuwa hatuna sababu ya kutoa kodi kwa ajili ya kuendesha nchi yetu hii. Na ni kazi ya serikali kuwaleta walimu wa kutosha.
Mpango tulionao, kwanza kabisa tumeshatengeneza utaratibu wa tofali zipo kwa ajili ya ujenzi wa nyumba za walimu, hizo zipo, lakini tatizo kubwa hatuna simenti. Tukijengea tope, basi maana kwamba hayo majengo sio mazuri. Alafu kuhusu chakula, tumebuni mwaka 2013 kwamba lazima tushirikiane na wazazi tuweze angalau tukikosa chakula basi uji uwepo.
Kitu kwa kweli ambacho kinanikera mimi kama mzazi ni pale ambapo mtoto labda mwenyewe mtoto hataki kwenda shule. Mimi kwa kweli kule nyumbani huwa nagombana sana na mtoto, kama masaa ya asubuhi anakataa kwenda shule huwa nagombana naye sana. Alafu kitu kinachonikera kama akija huku shuleni, labda kama kuna wakati kuna kuwepo kama michango ya walinzi na nini, mtoto anarudi hakusoma, huwa nachukia sana. Kuna wakati mimi huwa na kazi kule nasimamisha, tunakuja naye kiomba kwamba labda ile tatizo nibebeshwe mimi ili yeye aendelee kuwepo darasani. Alafu na matokeo yanapokuwa mazuri huwa nafurahi kabisa pale inapokuwa vizuri. Maana nakumbuka mara ya mwisho hata mtoto wangu alipofaulu kwenda Musoma nilitengeneza na sherehe kabisa, nilifurahi zaidi.
Tumejifunza kitu kimoja kwamba sisi wazazi, kama kuna wazazi wenzangu wanatuma watoto kwenda shule siku ya shule, kwenda kwenye kazi zingine za mkongoro au sehemu zingine zife, kwa sababu tutakuwa tunairudisha shule nyuma. Tupate madarasa, lakini sisi wazazi tuko tayari kufyatua tofali na tunahakikisha tunazisimamia chini ya mwenyekiti na mtendaji. Ni wasimamizi wazuri tu kwa shughuli za maendeleo. Hivi vitu vya siasa hatunavyo hapa, ili tusimamie hayo mambo yaende sawa kama haki elimu inavyotaka.
Kitu kikubwa nilichokisikia kwa malalamiko ya wazazi wengi ni ukosefu au upungufu wa walimu. Sisi kwa upande wetu kama halmashauri, kitu tutakachojitahidi kwa kushirikiana na Haki Elimu, tutajitahidi sana kuongeza idadi ya walimu katika shule hii endapo tutapopata ajira mpya. Na sasa tutakuwa tayari kuleta walimu wanao wenye uwezo wa hesabu na English. Lakini mambo mengine kama upungufu wa nyumba za walimu, upungufu wa madarasa, tutawashauri waweke kwenye mpango ili tuweze kupeleka kwenye mpango wa halmashauri.
Sisi tukiwa kama walimu, ili swala tumelichukulia kwa uzito wa juu zaidi na tunashukuru sana. Kikubwa tu tunachoahidi ni kwamba tutahakikisha hivyo vitu vitakavyoletwa tutavitumia effective kabisa bila ya matatizo yoyote, na tunahakikisha kwa kushirikiana na kamati ya shule pamoja na wazazi na sisi wenyewe, basi tutahakikisha kila kitu kitaenda sawa.
Kipindi cha nyuma ukiangalia wakati miradi ya kuboresha elimu ya msingi inaanza, serikali ilifanya juhudi kubwa, kwa mfano kuongeza vitabu shuleni kiasi kwamba kitabu kimoja ikafikia walau kinatumiwa na wanafunzi watatu. Lakini kadri tunavyopita kwenye shule hii tunakuta tatizo limekuwa sio kama ilivyokuwa kwenye miaka ya 2002, 2003. Sasa hivi kuna baadhi ya shule tunaona kabisa kitabu kimoja kinasoma na zaidi ya wanafunzi 10.
Na pengine kwenye baadhi ya shule unakuta baadhi ya vitabu havipo. Kwa hiyo inawawia vigumu walimu kufundisha, lakini vile vile ni hali ngumu zaidi kwa wanafunzi kujifunza, maana hawana vitabu vya kiada, hawana vitabu vya rejea, ukiachilia vitabu vichache vilivyopo.
Nawapongeze sana HakiElimu kwa sababu yani wamekuwa wadau wakubwa sana wa elimu hapa nchini. Kwa hiyo sisi kwanza tulivyopata ujio wa watu kwamba sasa wamechukua shule yetu hii kuwa moja ya shule za mfano, kweli hili tulilipokea kwa mikono miwili, lakini vile vile tukumbuka kwamba methali inasema kwamba unaposhikwa na bila wewe ushikamane. Kwa hiyo kitu ambacho tumejipanga sasa ni kwamba sisi tuwe waanzilishi wa yale mambo ambayo tunajua hivi ndivyo vikwazo ambavyo vinatukwaza hapa katika swala zima la kujifunza hapa shuleni. Kwa hiyo sisi tutakuwa tunakuwa ndio wa kwanza kusolve matatizo kusudi HakiElimu waje wapande juu ya matatizo yetu. Lakini hatutabweteka kwamba sasa tukae HakiElimu waje na kila kitu juu yetu, hapana.
Nyumba ya walimu ilibomolewa kupisha ujenzi wa barabara. Baada ya nyumba ile kubomolewa, wakawa wamelipa fidia. Baada ya kulipa ile fidia, wakawa wameingiza pesa kupitia kwenye akaunti ya shule. Wale wanakijiji wakalalamika, kwa nini ile pesa ingie kwenye akaunti ya shule isiingie kwenye akaunti ya kijiji. Baada ya hapo ujenzi ukawa umeanza. Baada ya kupata mkandarasi, tukawa tumewaita baadhi ya wajumbe wa kamati, baadhi ya wajumbe wa halmashauri ya kijiji kushiriki namna ya tumpateje mkandarasi. Basi baada ya kupatikana yule mkandarasi akawa ameamua kujenga. Baada ya kujenga, wanakijiji wakaamua kuona kwa nini wameamua kujenga na hii pesa, kwa nini waamue kuikumbatia, kwa nini pesa yao hii pesa itakiwa ije upande wa kijiji. Basi huo mvurugano ukawa mgongano ukawa umekuja ulivyokuja, basi yule mkandarasi akaendelea kufanya kazi, lakini katika hali ya mazingira magumu. Hatimaye kutokana na ule ujasiri wake akawa amemaliza ile nyumba, lakini ameimaliza mpaka dakika hii wanakijiji bado hawana imani na walimu kutokana na hizo pesa ambazo ziliingizwa na zikatumika kama inavyotakiwa.
Baada ya HakiElimu kuichagua shule yetu, kuisaidia kwa ukaribu sana kuhusu kuinua elimu shuleni kwetu, tumeweza yani namna ya kufundisha kidogo imebadilika. Kwa sababu gani? Tumepata baadhi ya vifaa ambavyo sasa vinatusaidia kufundisha watoto wetu darasani tofauti na ilivyokuwa awali. Na pia shule yetu imeweza kutoa watoto mpaka wanaenda kusoma mikoa ya nje tofauti na shule nyingine jirani. Kwa hayo tunaweza kusema ni mafanikio, tunajivuna kwa mafanikio hayo.
Ushiriki katika shughuli za mikono kama kuna ujenzi, labda kuna ujenzi wa darasa, wazazi wanajitolea kufyatua tofali, mawe, mchanga kidogo una matatizo kwa sababu uko mbali, lakini mawe, tofali wanashiriki, hata kuchota maji.
Tunawachagiza wadau wengine wa maendeleo wanaojishughulisha na maendeleo ya elimu waungane nasi kuibeba hii dhana ya kuwa na shule za mfano, kwa sababu tuna imani kwamba tukiunganisha nguvu kwa pamoja, pengine tutaipeleka juu zaidi, ikaenda hata kwenye shule nyingine zaidi ya hizi tano zilizopo katika wilaya ya Kigoma vijijini. Na kwa kufanya hivyo tutaongeza kasi ile ya kutoa elimu bora kwa watoto wetu.
HakiElimu inaamini kwamba mabadiliko endelevu katika maendeleo na elimu yatatokea endapo wananchi watashiriki kikamilifu katika kutambua changamoto na fursa zilizopo. Mkakati huu utahakikisha wananchi wanapata taarifa ili waweze kufanya uchambuzi katika masuala ya elimu na demokrasia, kuhamasisha ubunifu katika kutafuta ufumbuzi, kufuatilia shughuli za viongozi wa maeneo yao na wa kitaifa na kuwawajibisha. Shirika la HakiElimu pia litasisitiza juu ya kujifunza na kuboresha kiwango cha kusoma na kuandika kwa wananchi, kuhamasisha mijadala makini na yenye ubunifu, kuwezesha wananchi kupaza sauti zao na kuwaleta wananchi pamoja katika hatua sahihi, kuboresha utawala, Usawa, uwajibikaji na demokrasia.